Fadhila ambazo zinazopatikana katika ufungaji wa mwezi wa Ramadhani. Awalan, fadhila ya kwanza, tukaffaru bihi alkhataya, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani anafutiwa dhambi zake. Ikiwa unafunga Sheikh, unafutiwa nini? Unafutiwa dhambi zako. Wewe hauna dhambi. Yuko mmoja ambaye anaweza kusema mimi sina dhambi? Yuko? Hakuna, na wala hatokuwepo. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, na wabora wale ambao wenye sifa ya kukosea ni wale ambao wenye kufanya nini? Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapotekeleza ibada ya kufunga, fadhila ya kwanza tunayoipata ni kufutiwa zile dhambi zetu. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu an, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, as-salawatul khamsu, swala tano, yani min bidayati salati subhi ila salati al-isha, swala tano kwa siku. Waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa ya wiki nyingine. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani ya mwaka mwingine. Mukaffiratun, amali hizo zinafuta madhambi, ma bainahunna, yaliyopo katikati yake. Alo, mnielewa? Ibada hizo, amali hizo, matendo hayo mema yanafuta madhambi madogo madogo ya huyu ambaye ni mu'min yaliyopo baina ya masiku hayo. Lakini vipi? Idha jitanaba alkabaira, mtu anapojiweka mbali na madhambi makubwa. Yani ukiswali salatu subhi, baina ya kipindi cha salati subhi mpaka salati dhuhuri, Allah anayafuta madhambi yako madogo. Ukiswali ya dhuhuri, baina ya kipindi cha swala ya dhuhuri mpaka alasiri, hapo katikati Allah anafuta madhambi yako madogo. Ukiswali alasiri, baina ya kipindi cha alasiri mpaka magharib, hapo katikati Allah anafuta madhambi yako madogo. Ukiswali maghrib, baina ya maghrib ya kipindi hicho mpaka salati al-isha, Allah hapo katikati anayafuta madhambi yako madogo. Alo, mnielewa vizuri hapo? Lakini pia ukiangalia unaposwali Ijumaa, hayo masiku ambayo yako katikati mpaka ufike Ijumaa nyingine, ndani ya masiku hayo Allah anayafuta madhambi yako madogo. Ushaswali Jumaa, unasubiri Ijumaa ya wiki ijayo, Allah akikupa umri, moja kwa moja ndani ya masiku hayo Allah anayafuta madhambi yako madogo madogo. Lakini pia unapoitekeleza ibada ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani hiyo mpaka kufikia Ramadhani ya mwaka mwingine, hiyo miezi yote Allah anayafuta madhambi yako madogo mpaka kufikia Ramadhani nyingine. Tunataka nini sisi? Kwa nini yametajwa madhambi madogo? Kwa sababu madhambi makubwa yanahitaji nini? Atauba, kutubia. Uweke wakati maalumu na muda maalumu na ukiwa na afya njema kwa ajili ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio umefikiwa na roho sasa mshipa wa mwisho ndio pale astaghfirullah wa atubu ilayhi. Inna Allaha yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba ya kiumbe chake maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Kwa hiyo hii inapatikaniwa pia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unapoitekeleza ibada ya mwezi wa Ramadhani, baina ya mwezi uliofunga mpaka mwezi ujao katikati, afwani, mpaka mwaka ujao katikati, unafutiwa yale madhambi yako madogo. Hii ni nafasi ya dhahabu, watu wanatakiwa waifanyie kazi. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 233. Thaniyan, tunaangalia ubora wa pili ama fadhila ya pili, min asbabi maghfirati dhunub. Yule ambaye anafunga mwezi wa Ramadhan ni miongoni mwa sababu ya kusamehewa madhambi yake. Ni miongoni mwa sababu ya kusamehewa madhambi yake. Ya kwanza tumeona anafutiwa Madhambi yake. Lakini ya pili, ubora wake tunaona anasamehewa madhambi yake. Nani ambaye hataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja anauhitaji msamaha wa Allah jalla fi ula. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, man sama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan, akiwa na imani kwamba hii ni lazima na ni wajibu kwake, wahtisaba, na akawa na matarajio ya kwamba Allah atakwenda kumlipa katika ile ibada ya mwezi wa Ramadhani aliyoitekeleza, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mtu huyo madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo moja kwa moja ukifunga mwezi wa Ramadhan ukiwa na imani madhubuti na sahihi na ukawa una matarajio Allah atakwenda kunilipa, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe dhambi zilizotangulia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 38, Muslim kaipokea kwa nambari 760. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, waraghima anfu rajulin, na imeburuza chini pua ya mtu. Mnajua kuburuza chini pua ya mtu? Halo, mwanielewa eh? Yaani mtu aweke uso wake chini alafu ajaribu kuburuza kwenye ardhi ile, lakini sio maana sahihi tunayoikusudia hapa. Tukisema imeburuza chini pua ya mtu, maana yake amepata hasara, amepata maangamivu, amepata hasara mtu huyo. Dakhala alaihi Ramadhanu, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikawa ni yenye kutoka na kuondoka, kabla an yughfara lahu, kabla ya kusamehewa dhambi zake. Yani mwezi mzima amebahatika, ameupata, amefunga alhamdulillah, katekeleza ibada mbalimbali, lakini hasara aliyoipata amekosa kusamehewa dhambi zake. Hii ni hasara kubwa sana. Ni sawasawa mfano ambao upo hai, umeandikwa kazi, tuelewana vizuri, kwenye kampuni, umeifanyia kazi mwezi mzima, imefikia tarehe watakiwa upokee nini? Mshahara wako. Waambiwa shekhe, hakuna hata shilingi tutakupa. Kwa sababu gani? Kazi yetu umeiharibu, haukutufanyia kazi vizuri. Hauoni kama ni hasara hiyo? Lazima utaanza kufanya nini? Kufuatilia ili ulipwe haki yako. Utatafuta wakili, sijui utafute mtu gani, uingilie kati mpaka uweze kulipwa haki yako. Sasa leo huo ni hasara. Ramadhani imeingia, umebahatika, kuna watu walikuwa wanaililia shekhe, watu wanaomba mchana usiku, watu wanaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawanyima neema ya kuupata mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe tumeupata, alafu Ramadhani inatoka, dhambi zetu wala hatujasamehewa shekhe. Hii itakuwa ni hasara kubwa sana. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utayapata maneno haya kwa nambari 646 na vile vile utayapata kwa Imamu Tirmidhi kwa nambari 3545. Thalithan, tunaangalia ubora wa tatu ama fadhila ya tatu. Min asbabi dukhuli aljanna, kufunga Ramadhan ni miongoni mwa sababu kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, faqala, akasema huyo mtu katika kumuuliza mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, araaita, je waonaje ewe mtume, idha sallaitu almaktubat, nitakapoamua kuswali swala za faradhi, yani kuanzia subhi ila salati al-isha, nikaamua kuswali swala za faradhi, wasumtu ramadhana, nikafunga na mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, nikaamua kuhalalisha kile cha halali, bimaana alichokihalalisha Allah na alichokihalalisha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa haramtu alharama, pia nikaamua kuharamisha jambo la haramu. Walam azid ala dhalika shay'a, wala nisizidishe juu ya ibada hizo chochote. Alo, mwanielewa?
Na swali swala zangu za faradhi kama Allah alivyoniamrisha, nafunga mwezi wangu wa Ramadhani kama Allah alivyoniamrisha, nahalalisha halali na haramisha na haramu, siongezi chochote katika hayo ya Rasulullah. Aadkhulul janna, je, nitaingia peponi? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aadkhulul janna, je, nitaingia peponi? Maana yake hapo hakuna ibada ya sunna yoyote ambayo kwamba ataamua kufanya nini? Kuifanya. Ameamua kutekeleza yale ambayo ni ya faradhi peke yake. Kwa kuyafanya hayo, ya Rasulullah, pepo ninayo mimi? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, naam, pepo ipo, utaipata pepo. Alo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 15. Ningependa tukomee hapa. Wapenzi katika imani, hii hadithi ambayo kwamba niliyoitanguliza mbele yenu hapa haina maana ya kwamba, tuelewana vizuri eh? Uache kufanya ibada za sunna. Ibada za sunna unatakiwa uzifanye, japokuwa sio lazima kwako. Kwa sababu gani nakwambia watakiwa uzifanye? Kwa sababu mbele ya Allah zitakwenda kutuokoa. Mfano, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah. Amali ya kwanza ambayo atakwenda kufanyiwa nayo hisabu mja kutokamana na haya matendo yake aliyoyafanya duniani ni swala. Fa in salahat, swala yake ikiwa iko salama, haina mapungufu, iko sawa kabisa, faqad aflaha wa anjaha, hakika amefaulu na kufuzu mbele ya Allah. Wa in fasadat, lakini swala yake ikaharibika, ina mapungufu, ina matatizo, faqad khaba wa khasira, mtu huyo amepata hasara na amekwenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu kama huyu, ibada ya sunna ndio itamuokoa. Katika riwaya ya hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kiumbe chake kimeletwa mbele yake, daftari lake, kitabu chake kikaonekana kina mapungufu katika upande wa sala, Allah atawaambia malaika wake, hebu muangalieni katika upande wa sunna, kwenye sunna kuna chochote huyo? Malaika wataangalia, na sio kwamba Allah hajui, Allah anajua kila kitu, lakini anawaambia malaika wake, hebu angalieni kwenye sunna kuna chochote. Twamaanisha ibada ambazo kwamba ni za sunna, zile za swala, sunanur rawatibi. Tuelewana vizuri eh? Malaika wale wataangalia. Baada ya kuangalia watasema, ya Allah, kweli kwenye mambo ya sunna kuna moja, mbili, tatu. Allah atasema haya, muongezeeni kwenye yale mapungufu yake, kwenye yale matobo yake, hebu zibeni, zibeni. Ibada ya sunna ile itaziba yale matundu yote. Baada ya hapo anaambiwa haya, peponi. Unaona sunna imemsaidia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo haina maana ya kwamba huyu bwana ameuliza haya maswali akaambiwa pepo ipo na wewe ukang'ang'ana uyafanye yale ya faradhi peke yake, yafanye pia ya sunna kwa ajili ya kwenda kukusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.